Na ndio maana nilisema hatuzungumzii swala la kutoshirikiana, ni lazima kutoingiliana katika masuala ya madaraka, separation of power, lakini separation of power haimaanishi disconnection of power. Kwa hiyo tunashukuru kwamba serikali inazidi kuthamini, na unapozungumzia bilioni 86 zilizoongezeka ni ongezeko la asilimia 55.55, ongezeko la bajeti. Sasa mimi nafahamu kwa sababu nimewambia nipo katika kusimamia nchi zingine, kwa maana ya kuongoza wale watendaji wakuu wengine. Wapo ambao wanasikitika na kulalamika mno jinsi ambavyo serikali zao haziwapi bajeti ya kutosha. Tungetamani ninyi waandishi wa habari na Watanzania waelewe kwamba kwa mahakama hii ni heshima na ni jambo kubwa, na ndiyo maana nimewambia mahakama zingine hata ndani ya Afrika, Malawi, Uganda na nchi zingine, Zambia, tayari wanaomba kuja na wengine wameshakuja. Uganda wameshakuja, Zimbabwe wameshakuja, Malawi wameshaleta maombi sana, anasema tunatamani tuje hata mwezi huu kuja kuona sisi tunafanyaje. Lakini moja ya siri ya mafanikio yetu, moja ni haya mahusiano mazuri kati ya mihimili, na la pili ni sisi pia viongozi wa mahakama tunajitahidi kufanya kazi kwa ushirikiano kama timu moja na kuhakikisha kwamba fedha yoyote unayopewa inatumika kama ilivyokusudiwa ili kupata thamani ya